Karibu tena katika MDOPE Ujuzi. Leo nitakuonyesha ni kwa namna gani ya kutuma ajira za polisi ambazo zimetangazwa tarehe 9 mwezi wa 5. Na tangazo nasema kwamba anatangaza nafasi za ajira kwa vijana wenye elimu ya shahada, yani diploma, stashahada, diploma, I mean shahada, degree, stashahada, diploma, astashahada, cheti na wale waliomaliza kidato cha 4 na cha 6. Sifa za muombaji kwa ujumla, awe ni raia wa Tanzania na ambaye amehitimu kidato cha 4 au cha 6 kuanzia mwaka 2018 hadi 23. Lakini waombaji hawa wa kidato wenye elimu ya kidato cha 4 na cha 6 lazima wawe na miaka 18 mpaka 25, na waombaji hawa wa form 4 lazima wawe na division daraja la kwanza mpaka la 4, na wale wenye division 4 lazima wawe na pointi 26 hadi 28. Vile vile wale wamaliza kidato cha 6 ni lazima wawe na ufaulu wa division 1 mpaka division 3, na umri wao ni huo huo miaka 18 mpaka 25. Lakini wale wenye stashahada yani degree na diploma, wao umri wao umeongezwa kuanzia miaka 18 mpaka 30. Urefu ni inchi 5, ni futi 5 na inchi 8 au 4 kwa wanawake, kwa wavulana ni 5.8 na kuendelea, wakati wasichana ni urefu wa futi 5.4. Vile vile awe na kitambulisho cha NIDA au namba za NIDA. Vile vile awe na uwezo wa kuzungumza kwa ufasaha lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Afya yake ya mwili na akili ni lazima iwe iliyothibitishwa na daktari wa serikali. Awe hajaoa au kuolewa na hajawahi kuwa na mtoto. Awe hajawahi kutumia dawa za kulevya. Vile vile aweze kuhudhuria mafunzo ya awali ya taaluma ya polisi. Vile vile awe hajaajiriwa au kuwahi kuajiriwa na taasisi nyingine ya serikali, yaani uwe ni mtu tu ambaye bado hujapata ajira. Na kushauri kabla hujasubscribe, tafadhali subscribe ili unaweze kukuonyesha hatua mwanzo mpaka mwisho. Sifa zingine ni lazima awe asiwe na alama yoyote, yani tattoo, na awe hana kumbukumbu ya uhalifu. Kwa waombaji wenye elimu ya kidato cha kiwango cha shahada au NTA level 8 na stashahada NTA level 6 na stashahada NTA level 4 na 5 hadi 3, au wanatakiwa wawe na fani zilizoainishwa kwenye tangazo hili, ambazo fani hizi nitakuonyesha hapo chini. Utaratibu wa kutuma maombi kwa mwaka huu ni kwamba maombi yote ni lazima yaandikwe kwa mkono. Barua zako za maombi ni lazima ziandikwe kwa mkono, yani handwriting, na zitumwe moja kwa moja katika anwani ifuatayo ambayo ni Mkuu wa Jeshi la Polisi SLP 961 Dodoma. Maombi hayo yote ni lazima uyatume kwa njia ya mfumo wa ajira wa polisi ambao ni Tanzania Police Force Recruitment Portal unaopatikana katika tovuti ya www.police.go.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 16 mwezi wa 5. Imetolewa na Mkuu wa Jeshi la Polisi, Makao Makuu ya Jeshi la Polisi SLP 961 Dodoma, tarehe 9 mwezi wa 5. Sasa zile fani ni kama zifuatazo. Hizi fani ni nyingi, lakini zimeainishwa katika makundi ngazi ya degree, yani shahada. Zipo fani zaidi ya 70 na 70, zipo 74. Wale wa diploma fani zao ni nyingi, utazisoma. Tangazo hili limekuambatanishia hapo, zipo zaidi ya fani 66. Vile vile wale wa cheti fani zao ni nyingi zaidi, zipo zaidi ya fani 60 ambazo zipo 66. So hatua kwa hatua nitakuonyesha ni kwa namna gani unaweza kutuma maombi. So utakuja katika kiunganishi ambacho kinajulikana kama ajira police.go.tz. Katika kiunganishi hiki utatakiwa ulogin ili uweze kuendelea na hayo mambo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi utajisajili, alafu na utajaza email yako, username pamoja na password, na taratibu zingine zitaendelea. Basi kama hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu ambazo zitakwenda kuonyeshwa. Na kama una swali lolote, basi usisahau kucomment. Hatua kwa hatua, video inayofuata nitakuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kwa namna gani unaweza kutuma haya maombi yako. Asante sana, karibu tena MDOPE Ujuzi. MDOPE Ujuzi ni channel bora ambayo inakupa ujuzi kila siku. Asante.